Okay, karibu katika episode ya pili ya tamthilia nzuri sana inayohusu sponi ya kichawi yenye uwezo wa kubadili hatima ya mtu. Ikiwa ni ukamilifu wa ahadi yangu pindi nilipokuwa nimekuahidi kwamba tutakapofikisha like 100 basi nitatoa episode ya pili, na ndivyo ilivyokuwa. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe na bado huja like, basi unaweza kufanya hivyo mapema, kwani kila unapofikisha like 100 basi natoa episode ya mbele yake kwa uaminifu na kwa muda zaidi. Tayari Mwamba Lee ameanza kula maisha mazuri katika jumba la kitajiri. Aliendelea kulandalanda huku na kule, huku akiweza kushuhudia vitu vya kifahari katika nyumba hiyo zikiwemo saa za kitajiri. Lakini miongoni mwa vitu vya kushangaza, aliweza kushuhudia kile kijiko chake cha miujiza kilikuwa kimeandika namba 29. Akaanza kutafakari kwa nini namba 29. Akakumbuka yule bibi alikuwa amemwambia kwamba kila baada ya siku 29 basi hali hiyo itabadilika na utajirudi katika hali yako ile ya mwanzo. Kwa hiyo ndani ya siku 29 tu anatakiwa kupiga mshindo wa maana ili anapoondoka katika mjumba huu basi maisha yananyoka. Ili kuweka mambo sawa, moja kwa moja akatimba kule shuleni. Kwa kuwa ni mtoto wa tajiri na anasikilizwa sana, basi akaanza kuongea na mkuu wa shule kwa kusema kwamba nataka makundi yote ya kihalifu katika eneo hili la shule tuweze kudili nayo. Akaanza kutembeza vibao kwa kile kikundi ambacho alikuwa kikizamini, mpaka wao wakabaki wanashangaa, yani rafiki yetu unaweza kutushambulia? Na akamwambia kwamba marufuku kuanzia leo kumwonea mtu yeyote. Upande wa pili juu kabisa ya ghorofa, bidada juu hii yule ambaye anafanyia katika eneo lile la mgahawa ambapo Mwamba pia anafanyia, alikuwa amemfuata jamaa na kuanza kumwambia kwamba na kuomba usimuonee Lee katika maisha yako yote, usimuonee kabisa. Mwamba Lee ndio anakuja kugundua kwamba kumbe yule bidada ambaye anafanyia katika lile eneo ambalo yeye anafanya kazi alikuwa akimthamini sana kiasi hiki, na huwa alikuwa haoneshi kabisa wema wake mbele ya macho yake bali kwa wengine. Baada ya kutoka hapo, Mwamba Lee akawa ametoka na kuelekea kule kwa bidada ambaye amepanga kukutana naye siku ya leo, ambaye anafahamika kama Seo, yule msichana ambaye ni girlfriend wa Mwamba Taiwan, lakini sasa hivi anamilikiwa na Mwamba anayefahamika kama Lee. Jamaa kapata utajiri, kapata na girlfriend pia. Mwamba akamtoa bidada na kumwambia kwamba wewe tumeanza mahusiano tokea lini, lakini baadaye akaja kukumbuka kwamba kumbe amechukua mwili wa Mwamba Taiwan. Upande wa pili, Mwamba Taiwan yule ambaye anautambulisho wa Mwamba Lee sasa alikuwa amerudishwa nyumbani siku ya leo, anaendelea vizuri kabisa. Mama yake alikuwa amepika chakula kizuri kweli, anashangaa na kusema kwamba sijawahi kula chakula kitamu kama hiki katika maisha yangu. Basi familia wakawa wanacheka sana, ila jamani kama amebadilika kitu hicho aliweza kuigundua, ila basi tu akajua kwa sababu ni ametoka kupata ajali na hali yake ya kiafya kidogo ilikuwa imesheki hapa karibuni, basi huenda tabia yake lazima itabadilika kidogo Mwamba. Siku chache baadaye Mwamba Lee akaanza kutumia pesa zake nyingi sana kusaidia familia yake, huku akiwa anatoa misaada tukana kwamba ni mtu baki tu anayesaidia, lakini hii kitu ikawa imemshangaza sana baba yake ambaye akasema kwamba ni kwa nini unaisaidia sana ile familia ya kimaskini. Mwamba hakuishia kwenye zawadi tu, bali akaanza kupeleka pesa mpaka physically kabisa, kitu ambacho mama yake na Mwamba Lee akaanza kusema kwamba hapana bana, sihitaji msaada huo kiasi hiki bana. Huku shuleni Mwamba Taiwan akaja kumlaumu sana Mwamba Lee na kumwambia kwamba sitaki kabisa uiletee familia yangu mazawadi yako na pesa zako, wala sihitaji msaada kiasi hicho mimi. Kitu ambacho kikawacha wanafunzi wenzake wote wakibaki wanashangaa ni nani anayekataa pesa katika dunia ya sasa. Basi baada ya kutoka shuleni, Mwamba moja kwa moja akaenda katika ile familia ya Jio ambayo ilipotezaga maisha kwa kujinyonga. Lakini katika maeneo haya ya makaburi alikuwepo bidada ambaye anafahamika kama Jui, naye alikuwepo katika kaburi ambayo inamuonyesha picha ya mtoto mdogo sana, na alikuwa ameleta maua katika siku ya leo. Sasa tujajua huyu mtoto ni nani. Je, Jui amewahi kufiwa na mtoto mdogo au yeye alikuwa na mdogo wake? Hatuelewi kitu chochote kile, imebakia kuwa ni fumbo tu. Hapa akazungumza maneno machache tu akisema kwamba mimi si masikini tena rafiki yangu. Na jamaa ili kuweza kulipa kisasi vizuri kwa yale yote ambayo Mwamba aliweza kufanyiwa na wale matajiri walioweza kuchukua nyumba yao, lengo ni kuanzisha miradi. Basi akaanza na Mwamba Taiwan ambaye kwa sasa hivi anafahamika kama Ali. Kumbuka kwamba jamaa sasa hivi haheshimiki kabisa pale shuleni. Akawaagiza wale wahuni na kuambia kwamba mnatakiwa mwende kumshughulikia sana huyo Mwamba ambaye anafahamika kama Taiwan. Walipofika tu hawakutaka kabisa kuuliza, walimbonda sana rafiki yao pasipo kujua kwamba huyo ndio yule bosi wao. Dakika za jioni sana, Mwamba akiwa amepigika vizuri, ndipo Lee akaanza kujitokeza huku akiwa ameshika bunduki na kusema kwamba nataka nikutawanye kabisa. Sekunde kama tatu mbele yake ilisikika bonge la mungurumo wa risasi. Hata yule dereva ambaye anamwendesha Mwamba Taiwan aliweza kushtukia hii kitu kwamba imekuwaje huko ndani. Baada ya kutoka kufanya tukio, moja kwa moja akatimba mpaka katika ofisi ya baba yake, na hapa akakuta barua ambayo inamuonesha kwamba baba yake alikuwa akisaini makubaliano ya kumuondoa Mwamba Taiwan katika kiti fulani ambacho yeye anakimiliki. Dogo alipogundua hayo akawa ameomba msamaha sana kwa baba yake akimwambia kuwa naomba msamaha kwa makosa yote niliyoweza kuyafanya na usinitoe katika nafasi yangu, lakini kama unanipenda naomba uniambie babangu, je, unanipenda kweli au la? Baba yake akasema kuwa nakupenda mwanangu. Mwamba Lee feki kumbe hakupigwa risasi, huku ana hali mbaya kweli kweli, yuko katika maeneo ya hospitali, kapigika vibaya mno. Na Mwamba Taiwan akatimba katika maeneo hayo ya hospitali, lengo ni kwenda kumjulia hali huyu jamaa yake. Dogo alipomuona tu Mwamba Taiwan akaanza kusema kwamba naenda kuripoti polisi, wewe ndio uliweza kunishambulia. Akamwambia kuwa mimi nina pesa, naweza nikakushambulia na kitu chochote kisiweze kunipata. Jamaa akajikuta amekuwa mnyonge sana pale hospitalini. Na hapa ndipo wahenga walitoa lile neno la mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Akampatia lifti rafiki yake huyu mgonjwa, kisha akampeleka nyumbani. Lakini alipokuwa akifika tu pale nyumbani akashangazwa na kuona kwamba kuna yule mtu ambaye anamiliki ile nyumba alikuwa akidai kodi kwa wazazi wake na akiwanyanyasa sana. Jamaa tukatoka hospitalini, hali yake bado ni mbaya. Mwisho wa siku akaanza kufuta viatu vya yule mmiliki wa nyumba akisema kwamba naomba unipe muda, naomba unipe muda. Taiwan mtoto akishua Mwamba ambaye alikuwa anamiliki pesa nyingi za kutosha, sasa hivi amekuwa mnyonge, mpole, mtu ambaye hata huwezi kuamini. Baba yake na Mwamba Lee siku ya leo akatimba mitaani na hapa akaanza kutafuta kazi kwa sababu deni limezidi kuwa kubwa na nyumba anadaiwa. Mama yake na Mwamba Lee moja kwa moja akaanza kutafuta Tafuta nyumba ya bei rahisi zaidi, lengo aweze kuhamia huko, kwa sababu katika nyumba hii anahisi kwamba siku moja mume wake atakufa kwa presha. Mzee baada ya kujipiga kutoka asubuhi mpaka jioni, basi alichokipata kidogo akaamua kutimba katika duka la kuuza keki, lengo aweze kumnunulia mwanae Lee, sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kumbuka kwamba bidada Jui anampenda sana Mwamba Lee, na siku leo ya birthday akaamua kutimba huku nyumbani kwao, na hapa akaenda kumletea zawadi. Wakawa wamefurahi kweli kweli kuona zawadi hii. Naye mama yake mzazi akaamua kutoa kiasi kidogo sana cha pesa na kumpatia mwanae na kumwambia kwamba hii ni zawadi yako kwa ajili ya birthday. Mwamba Taiwan mtoto akishua siku zote anapopewa zawadi huwa anarudisha shukrani kwa kuweza kumkumbatia mtu aliyempatia zawadi. Sasa hichi kitu si kawaida kabisa katika familia hii ya kimaskini. Mama mtu akawa anashangaa tu, mwanangu amebadilika sana tabia kutoka siku alipokuwa amezama katika maji. Lakini upande wa pili katika familia ya kitajiri sana ya Mwamba Taiwan, mtoto wake alikuwa amemletea leo mpango mzuri sana wa kibiashara. Mpango huu ulikuweza kumvutia sana baba yake, na alibaki anashangaa kuona kwamba mwanae ghafla tu amebadilika na kuwa mwenye akili nyingi. Hasa yule bidada anayefahamika kama Jui anayempenda sana Mwamba Lee aliyetoka kupeleka zawadi ya birthday kule upande wa pili. Kumbuka kwamba alishawahi kuaga na mahusiano na huyu mwamba anayefahamika kama Taiwan, mtoto wa kitajiri. Hasa siku ya leo katika familia hii ya mzee Taiwan walikuwa wameandaa sherehe ndogo sana wakisherehekea mafanikio makubwa sana ya kibiashara kutoka ambapo Mwamba Taiwan amekuwa akiandaa mipango hiyo ya kibiashara. Wasijue kabisa kwamba aliyekuwa akifanya hayo yote ni Mwamba Lee. Na miongoni mwa watu waliokuwa wamehudhuria katika sherehe hii alikuwa ni yule bidada anayefahamika kama Jui, ex wa Mwamba Taiwan wa kweli, na sasa hivi anampenda sana Mwamba Lee. Na Lee wa kweli kwa sababu alikatazwa kabisa kutoa misaada katika ile familia ya kina Lee wa feki, basi aliamua kumuita Lee feki aje kupiga kinanda katika familia hii ya kitajiri ili jamaa apate pesa akaisaidie familia yake. Kwa namna fulani hivi jamani, kwamba aliamua kuisaidia familia yake kwa kutumia mgongo wa kwamba anamwajili jamaa aje kupiga kinanda katika familia yao. Hasa namna ambavyo Mwamba Taiwan alikuwa akipiga kinanda hiki kikamsababisha bidada Jui kubaki kushangaa, inakuwaje huyu mtu anapiga kinanda kama vile ambavyo Mwamba Taiwan alikuwa akipiga? Hii movie na yenyewe kuielewa mpaka uwe na D2, yani kama unakurupuka kurupuka kuiangalia basi hii ni movie inataka akili pia. Baada ya bibie Jui kupata ile sintofahamu ni kwa nini Mwamba Lee anapiga kinanda kama vile Mwamba Taiwan, inakuwaje kwaje? Ghafla tu akawa ametoa barua na kumkabidhi jamaa. Mwamba Taiwan feki kufungua ile barua na kuicheki ndani, anakuja kugundua kwamba ni barua iliyotokea kwa yule bibi aliyekuwa amempatia kijiko na kumwambia kwamba katika siku ya birthday hutakiwi kabisa kukutana na wazazi wako wa kuzaliwa nao, sababu utakapokutana nao tu kila kitu kitabadilika, utarudi katika familia ya kimaskini na yule mtoto wa tajiri atarudi katika hali ya utajiri. Mwamba akabaki anashangaa, ina maana bibie Jui anafahamu kwamba mimi nimebadilisha hatima? Hasa kwa bibie peke yake Jui aliweza kugundua kwamba mlio wa kinanda aliokuwa anapiga Mwamba Lee ulikuwa ukifanania sana na mlio aliokuwa anaupiga Mwamba Taiwan, na kitu hichi kabaki kinamshangaza sana. Bali pia hata dada yake na Mwamba Taiwan aliweza kushtukia kwamba Mwamba Lee alikuwa akipiga kinanda sawa sawa na Mwamba Taiwan. Katika stori mbili tatu na baba yake ikabidi kuanza kumueleza ukweli na kumwambia kwa baba, Mwamba Lee anapiga kinanda sawa sawa na vile alivyokuwa akipiga Taiwan. Kama unavyojua mzee Wang hapendi kabisa kusikia habari za watu maskini, ikabidi kuzipotezea stori zile na hakujali kabisa. Huyu dada wa Mwamba Taiwan akampigia mtu mmoja na kumwambia kwa naomba urudi nyumbani mara moja, kuna kitu nataka tuzungumze. Lakini upande wa pili Mwamba Taiwan akawa anamtafuta bibie Jui na hapa anataka kumuuliza maswali, ni nani alikuwa amemkabidhi ile barua mpaka akawa ameleta katika maeneo yale. Lakini bibie Jui akasema kwamba nilipokuwa naingia katika jengo nikutana na bibi mmoja ambaye aliniambia kwamba nikukabidhi barua hiyo, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa hivi mimi nampenda Lee na sikufuati kwa sababu eti nakupenda au nimekumisi. Sasa Mwamba yeye ndio Lee anashangaa kwamba kumbe bidada Jui huwa anampendaga sana na hatakagi kabisa kumwambia, na hapa akagundua kwamba kumbe Mwamba Taiwan alikuwa kideti na bidada Jui kabla. Kila wakati Mwamba Lee kutoka siku alipoweza kutajilika anapenda sana kutembelea nyumbani kwao ili kuweza kuelewa hali ya maisha inaendaje. Lakini siku ya leo alipokwenda kutembelea nyumbani kwao akagundua kwamba dada yake wa kike alikuwa akimlaumu sana huyu mpangishaji wao, kwani alikuwa akimchungulia wakati akioga. Akaisaidia kukata kabisa yale mabishano yaliyokuwa akiendelea. Bidada akawa anamshukuru na kumwambia kwamba nitakwenda kupatia zawadi ndogo sana, chukua shilingi 2000 utakwenda kunyoa nywele zako katika baba shop fulani hivi. Mwamba Lee ili kuiweka familia yake sawa, moja kwa moja akatimba mpaka kwa huyu mmiliki wa nyumba, kisha akamwambia kwamba anajua maovu yako mengi sana na siku za hivi karibuni nitakwenda kukumbua katika vyombo vya habari, hakikisha tu kwamba unawapa uhuru hawa wapangaji wako. Mwamba kuishia hapo tu, na kwa kitendo cha kumchungulia dada yake hiki akaona kiwezi kikapita hivi hivi. Mwisho wa siku akalika waoni hapo waliwatembezea kichapo vibaya mno, na baadaye wakawa wameenda kuomba msamaha katika hii familia na kusema kwamba tutawapatia muda wa kuendelea kujifikiria namna gani mtakwenda kulipa kodi hiyo, lakini kwa sasa mtaendelea kukaa bure kabisa. Na akiwa kwenye gari akawa anajadiliana na dereva wake kwamba anatakiwa kutafuta nyumba yenye gharama kubwa sana ili aweze kuihamishia familia ile. Siku ya leo Mwamba Lee alijisikia wivu sana mara baada ya kumuona Mwamba Taiwan akiwa anacheza na bibi Jui katika maeneo fulani hivi ya kiwanja. Akatazama kwa makini, lakini hii ikawa imemuumiza zaidi. Nyakati za jioni Mwamba akatimba katika ile store ambayo alikuwa akifanya kazi na bidada Jui, akawa anamtazama tu bidada akiwa anaendelea na shughuli zake, lakini kando kidogo akamwona kuna mzee mmoja hivi alikuwa akimtazama sana bibie na kana kwamba alikuwa na mpango fulani wa siri. Mwamba akamfuata yule mzee, hapa tu mabishano yakawa ni makali sana, lakini huyu mzee alikuwa na kisasi na huyu bidada, inaonekana Kuna kitu aliwahi kumfanyia na anataka kulipa hicho kisasi. Mwamba Lee ikabidi kumfuata bidada Jui na kumuuliza kwamba ni kwa nini huyu mzee anakuinda, alafu nimegundua kwamba katika wallet yake ana wallet ambayo ndani yake kuna kapicha ka msichana mmoja mdogo sana. Kuna shida gani kati yako na yeye? Jui akaanza kwa kusema kwamba mtoto huyu mzee tulikuwa tukisoma naye katika shule moja, lakini kwa bahati mbaya huyu mtoto aliwahi kuniibiaga saa yangu zamani sana, saa ambayo nimeivaa katika mkono wangu wakati huu. Na baada ya kuniibia ile saa, mimi nikaenda kuripoti ofisini, akaadhibiwa sana mtoto wake, lakini maamuzi ya mwisho mtoto wake alikuwa ameyafanya ni kwenda kujiua, kitu ambacho mzee huyu akajenga kisasi kwangu na kuamini kwamba mimi ndiye sababu ya kifo cha mwanaye. Lakini mwamba Taiwan akamsihi bibie na kumwambia kwamba asiwe na hofu kabisa, kila kitu kiko sawa, kwa sababu yeye alikuwa akidai haki yake na kwa mujibu wa sheria alifuata taratibu zote. Lakini hapa tu bidada Jui akaanza kumshangaa huyu jamaa, ni kwa namna gani amekupo ni mkalimu namna hii. Anashangaa kuona kwamba Taiwan anawezaje kuwa mkalimu mtu aliyekupo mbaya zaidi. Siku ya leo mwamba Lee alipata wasaa wa kuweza kuzungumza na baba yake, kwa maana ya yule mzee Wang. Moja kwa moja wakati wanaendelea kufanya mazungumzo, ghafla tu akawa amepokea ujumbe katika simu yake ukimwambia kwamba najua asili yako wewe ni nani na najua kwamba umeweza kuiba hatima ya mtu mwingine. Oho, balaa jipya kabisa mjini bana, mambo yameshaanza kufunguka. Sasa tutakwenda kujua ni nini ambacho kitakwenda kujili katika episode ijayo. Nikumbushe tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike, tunapofikisha like 100 natoa episode nyingine. Hata tukifikisha wakati huu basi natoa episode nyingine wakati huu huu pia. Kwa wale wote wanaotaka kuipata kazi hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi unaweza kuipata kwa mtonyo wa shilingi 2500 tu. Wewe njoo sema nahitaji kijiko cha miujiza.